Kukosa period kwa muda mrefu. Hii ni changamoto ambayo inawasumbua mama zangu na dada zangu. Iko hivi, hapa tunapozungumzia kukosa period kwa muda mrefu, hatumzungumzii mwanamke ambaye ameingia menopause au hatumzungumzii mjamzito au aliyotoka kujifungua au anaweza wasipate period kwa muda fulani. Ila kwa mtu ambaye ni menopause tunasema huyu ni kwamba hivi hawezi kuipata daima dawamu. Ila sasa tunakuja kwa wewe ambaye una afya njema, ila period yako imekuwa ikusumbua, sawa. Na hapa tunaposema inasumbua, tunazungumzia labda miezi mitatu, minne, mitano, sita. Hilo ni tatizo. Kumbuka period kwa mwanamke ambaye hayupo kwenye hali hizo nilizozitaja mwanzo, period inaimaanisha kwamba wewe una uwezo wa kuleta uhai mwingine, ndio inachoimaanisha, kana kwamba kama ikipotea sio rahisi kwa mwanamke kubeba ujauzito. Sasa zipo sababu zifuatazo ambazo sababu hizi mwanamke huwa zinampelekea yeye asipate period. Sababu ya kwanza ni mvurugiko wa homoni, sawa, pamoja na PCOS, sawa. Na hapa tunazungumzia labda homoni ya estrogen, sawa, tunazungumzia prolactin homoni ambazo hizi zikivuruga kwa namna moja au nyingine, sio rahisi mwanamke huyu kupata period yake kwa wakati. Ila sababu nyingine ni huyu mwanamke ambaye ametumia uzazi wa mpango, sawa. Any family planning method ambayo inakuwa imetumika inaweza ikasababisha mwanamke huyu asipate period. Maana yake kwa nini unapatiwa family planning? Ni kwa sababu ya kwenda kuzivuruga homoni, na homoni zikivurugwa tayari huyu mwanamke inawezekana asipate period inavyostahili. Ila sababu nyingine ni uzito kupitiliza. Mwanamke mwenye uzito kupitiliza tunasema anaweza akawa na changamoto hii ya homoni, sawa, na changamoto ya homoni inapelekea asipate period. Sio hilo tu, hata mwanamke ambaye ana uzito wa chini na yeye yuko kwenye hatari ya kutopata period yake. Hapa tunazungumzia kitu kinaitwa BMI, Body Mass Index. Sawa. Sababu nyingine tunasema ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza ukampelekea mwanamke huyu kuvuruga homoni zake, na ukivuruga homoni unapelekea period yake isipatikane. Sawa, hiyo ni sababu yoyote inayopelekea hiyo hali kutokea. Ila sababu nyingine tunasema mwanamke huyu kama amefanyiwa operation wa unaohusiana na mfumo wa uzazi inaweza ikapelekea huyu mwanamke asipate period kwa muda fulani. Ila sababu nyingine ni ile hali ambayo tunasema mwanamke huyu anakuwa ana changamoto ya mashambulizi makali kwenye via vyake vya uzazi. Hii inaweza ikasababisha mwanamke huyu asipate period. Hivyo basi, kama wewe ni mwanamke unasumbuliwa na changamoto ya kutopata period yako kwa muda mrefu, tunasema suluhisho lipo. Na kuna kitu ambacho wengi huwa hawajui kuwa kinaweza kikasababisha hata mwanamke kuhama kutoka mji fulani au nchi fulani kwenda sehemu nyingine ambapo amebadilisha mazingira, na yenyewe hiyo inaweza ikapelekea kuvurugika kwake. Kwa nini? Kwa homoni. Homoni zikivurugika tayari inaweza ikapelekea hata period yake ikafanyaje, ikavurugika, kwa sababu mwanamke ni mwanamke anayeendeshwa na vichocheo kwa muda mrefu, kwa muda mwingi zaidi huwa anaendeshwa na hivi vichocheo ambazo ndo homoni. Hivyo basi kama una changamoto hiyo, upate period yako kwa muda mrefu, aidha unataka mtoto au unataka unaijali afya yako, unaona hilo jambo linakutatiza, nitafute nami nitakupatia tiba sahihi ambazo zitaenda kusaidia kurudisha kwenye hali yako ya kawaida.